Tutumie fursa hii ya kukuuliza baadhi ya mambo ambayo siku ya jana tumeona kule Ngorongoro kwa wenzetu jamii ya Kimaasai, ambapo viongozi waandamizi baada ya sekeseke lililokuwa likitokea ama kuendelea kule Ngorongoro, viongozi waandamizi ambao ni mawaziri wa siku nyingi ambao walienda kusuluhisha mgogoro ule, nikiwa namzungumza Palamagamba Kabudi, lakini nikiwa namzungumza William Lukuvi pamoja na mkuu wa mkoa wa Arusha ndugu Paul Makonda.
Ndio. Ngorongoro. Ndio. Ngorongoro. Ndio. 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 Ndio.
Nini maoni yako kuhusiana na mgogoro ule tokea sekeseke limeanza, lakini na baada ya solution ile ambayo viongozi wale walienda kuifanya?
Umeniuliza habari ya Ngorongoro, pamoja na kwamba niko Zanzibar na nakwenda Kizimkazi. Ni swala zuri. Ngorongoro tunayotaka ieleweke duniani ni Ngorongoro yenye utalii mkubwa duniani. Ngorongoro ni World Heritage according to UNESCO. Neno Ngorongoro unapolitaja ni neno lenye heshima kubwa sana duniani kwa maana ya utalii na kwa maana ya mambo mengine. Kilichotokea Ngorongoro ni nini kwa ufupi? Umemtaja Palamagamba Kabudi, umemtaja William Lukuvi. Mimi naweza kutamka kwa kujivuna tu nikasema jiwe waliolikataa Wahachi limekuwa jiwe kuu la pembeni kama ilivyo katika Biblia. Kwa nini nasema hivyo? Kabudi na Lukuvi walipoondolewa kwenye baraza la mawaziri, wengi walisema wamekwenda wamekwisha, lakini yale ni mawe ya pembeni na wamerudi wamemwakilisha rais vizuri na wameonyesha uzoefu wao pale Ngorongoro. Hawakukataliwa na Samia. Hawakukataliwa na Samia. Naomba nielezewe na nataka nieleze kuhusu Ngorongoro. Kinachotokea Ngorongoro hakimfanani Samia. Kinachotokea Ngorongoro hakimfanani Samia. Balaa liko wapi? Shida iko wapi? Shida ni washauri wanaomshauri Samia. Samia anaingizwa chaka na watu wengine. Upande mmoja nao washauri wazuri, lakini kuna watu wanamuingiza chaka Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ni waombe wale wanaoshauri, wanaomshauri rais, wanaoshauri mawaziri, waende wawashauri mambo ya kutusaidia. Kinacholeta shida Ngorongoro ni ushauri mbaya wa kumshauri vibaya rais na kumshauri vibaya waziri wa pale. Kwa hiyo niombe wale wanaomshauri Samia, wanaomshauri Mchengerwa wa TAMISEMI, wanaomshauri waziri wa ardhi, wanaomshauri waziri wa maliasili Pindi Chana, waende wawashauri mambo mazuri yasiyoleta shida. Kwa sababu Ngorongoro yetu ambayo tunajivuna nayo imekuwa Ngorongoro tofauti katika wiki nzima ndani ya vyombo vya kimataifa. Mimi nimepigiwa simu na naweza kuonyesha kutoka Marekani, kutoka wapi, na anasema nimezikwepa, na za vyombo vya nje nimezikwepa. Nikampigia nikampelekea message msemaji mkuu wa serikali, naomba nikuone, hakunipokelea. Nikampigia mkurugenzi wa TBC nikamweleza napigiwa simu na vyombo vya nje ili niongelee habari ya Ngorongoro, nakataa kwa sababu yanayotokea hayamfanani Samia, nataka kujua shida ni nini. Sasa nimeeleza rasmi kwamba Ngorongoro ni ushauri mbaya anaopewa rais, anaopewa waziri na kadhalika. Niwaombe wale wanaoshauri, shaurini vizuri viongozi wetu wakuu wa nchi, kwa sababu linapobuma, shida inapotokea, tunayemwangalia Samia, tunayemwangalia Mchengerwa ambao wahusiki na mgogoro, ni ushauri ule. Kwa hiyo wapewe ushauri mzuri. Nachoweza kusema ni nini? Ngorongoro shida inakwenda kuisha, hakuna tatizo. Wale wananchi walioko Ngorongoro wako tayari kuhama Ngorongoro, wanaelewa umuhimu wa conservation, lakini kwa utaratibu unaoeleweka ambao utaendelea kuwapa hifadhi yao ya kiuchumi, ya kisiasa na kijamii kwa muda wote mpaka zoezi linapokamilika. Hawakatai, wanaelewa maana ya conservation, lakini utaratibu uliotumika ni utaratibu ambao mtu yeyote ukiuangalia unaona viongozi wetu wakuu wa nchi wanashauriwa vibaya, na sasa twende mahala wasiwashauri vibaya. Kwa hiyo nampa pole Mheshimiwa Rais, nawapa pole wa Tanzania, nampa pole sana Mchengerwa, naye mpenda sana, naye muamini kama anavyompenda Mheshimiwa Rais kwa yaliyotokea. Niwape nguvu sasa kwamba kwa kuwa sasa tumeanza kulimaliza swala la Ngorongoro, twende tulimalize katika utaratibu ambao hautazua swala tena lingine kama la Ngorongoro. Kwa hiyo si tatizo la Samia, si tatizo la Mchengerwa, ni tatizo la ushauri mbaya. Kwa kuwa Kabudi yupo, wanasema old is gold. Kwa kuwa Lukuvi yupo, old is gold. Basi niamini kwamba pamoja na wengine na serikali, swala la Ngorongoro tutakwenda kulipatia ufumbuzi. Na naongea kama mtaalamu na mbobezi na msomi wa utatuzi wa migogoro, conflict resolution, nikiwa ni eneo langu kabisa la usomi na ubobezi, kwamba hili litakwisha, lakini tujitahidi yasiibuke mengine. Tumshauri vizuri rais wetu, tuwashauri vizuri mawaziri wetu, ili mambo yetu yaende vizuri. Tunataka tufute Ngorongoro iliyokuwa haieleweki ndani ya muda mfupi sana, turudi kwenye Ngorongoro Ambayo ni heritage ya dunia ambayo ukiitaja kote duniani wanasema "I want to visit Ngorongoro", na sio hii tuliyoiona ndani ya wiki 2 zilizopita. Hiyo Ngorongoro ifutike, turudi kwenye Ngorongoro yenye amani, utalii uendelee na maendeleo yaendelee.